Tunajiandaa sasa kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu utakaoletwa kwetu na Dean Askali Mgeyekwa kutoka Dayosisi ya Iringa. Tutaimba wimbo namba 257, Haya e moyo wangu imba kwa furaha.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, kwa zawadi ya siku hii mpya uliyotupa. Tunaungana na mwimbaji wa Zaburi aliyesema, wewe ni kimbilio la milele, msaada wetu utatoka wapi? Bali utatoka kwako. Kwa hiyo tunakuja kwako, Mfalme wa mbinguni, uwe pamoja nasi. Tunapolisikia neno hili, tujazwe nguvu yako, tukae na amani, na zaidi ya yote tulitukuze jina lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naomba niyasome maneno kutoka vitabu vitatu kwa mfululizo. Naomba nisome kutoka kitabu cha, tuanze kitabu kile cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4, kile tulichopewa kwenye somo. Timotheo wa kwanza mlango wa 4, nitasoma tu mstari mmoja, mstari ule wa 13. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Nasoma kwenye kitabu cha Mathayo, kwenye lile somo letu la pili, Mathayo mlango wa 5 Nitasoma tu mstari mmoja, nisome mstari miwili, mstari wa 17 na mstari wa 19b. Sitasoma wote, nitasoma mstari wa 19b. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Mstari wa 19b unasema hivi, mstari wa 19b, mtu atakaye zitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Nasoma kitabu cha Malaki mlango wa pili mstari wa 7. Malaki mlango wa pili mstari wa 7 panasema hivi: kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa mtu kutafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Amen. Naomba tuketi. Leo ni siku ya furaha katika Dayosisi ya Kaskazini Mashariki na Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kwa ujumla wake. Ni siku kubwa na ya furaha kwa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kwa sababu katika historia ya kanisa hili la Kiluteri anaingizwa msaidizi wa askofu Mchungaji Frank Richard Mntangi ambaye hakuwahi kuwa msaidizi wa askofu. Kwa hiyo anaingizwa, ni historia mpya kabisa. Hii ni ngazi ya pili ya uongozi wa kidayosisi. Kwa hiyo naomba nishukuru uongozi wa KKKT-Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Hapa ni kutaje Baba Askofu Mheshimiwa Daktari Msafiri Mbilu. Kwa mambo mawili naomba nishukuru. Moja, kwa kutualika kuja kushiriki tendo hili takatifu na la heshima kwa kumuingiza Mchungaji Frank kuwa msaidizi wa askofu katika dayosisi hii. Na hivyo linakuwa ni jambo la heshima kwa dayosisi hii, kwa kanisa na mbele za Mungu pia. Lakini ni tendo la heshima kwa sababu tunapokezana kwa utaratibu. Mchungaji Michael Kanchu ametenda kazi yake katika wakati wake mpaka imefika wakati anaokabidhi rasmi. Na hii ni jambo zuri kwa sababu wapendwa, tuna kikomo cha kufanya kazi, muda maalum. Kama ni hivyo, tunapokabidhiana kazi ile iwe salama. Tunakushukuru sana Mchungaji Kanchu, tunajua kazi iko salama. Lakini pia katika jambo hili kufanyika kwake ni jambo takatifu kwa sababu linafanyika katika ibada. Dayosisi hii mjue ya kuwa ni moja ya dayosisi za kwanza za makanisa yale saba ya KKKT. Kwa hiyo kuwa na amani kwenye dayosisi ni chachu kwa KKKT. Kuwa na furaha kwenye dayosisi hii ni chachu kwa KKKT na bila shaka chachu kwa Tanzania nzima. Jambo la pili, naomba nishukuru kwa mimi niliye mdogo miongoni mwa wadogo kunitaja niweze kuhudumu tena, Baba Askofu, ukiwa umekaa hapa pembeni. Nimetafakari sana nikajiuliza, je, Yesu alipokuwa kama kiongozi na wanafunzi wake, kuna siku aliyoachia wanafunzi wahubiri yeye ameketi pembeni? Sikuona kwenye maandiko.
Nikajiuliza, hata Mtume Paulo alipokuwa pamoja na Sila na Timotheo na Tito na wengine, aliwahi kukaa pembeni akawaacha kina Tito wasimame wahubiri na kusema sikuona. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana kwa kunipa mimi niliye mdogo miongoni mwa wadogo. Kwa unyenyekevu nilipopokea taarifa hii, kwa kweli nilipata mshtuko kwa kiasi fulani, kwa sababu baba askofu, mlizungumza na baba askofu, na baba askofu Daktari Blaston Gavile akaniagiza akasema, tumepatana, uende ukahubiri. Nikasema nitafanya baba askofu, maana siwezi nikasema kingine. Kwa hiyo kukutana pamoja, naomba nikushukuru sana, lakini pia nikushukuru Mchungaji Frank. Unaingia kwenye uongozi, naomba niyaseme mambo mawili, ingawa nitajitahidi niseme kwa ufupi kidogo. Jambo la kwanza, naomba wapendwa washarika niseme juu ya hatua za kuingia mbinguni ambazo nitajielekeza zaidi kwenye somo lile la Mathayo mlango wa 5 kwenye mstari ile niliyosoma, hatua za kuingia ufalme wa mbinguni. Lakini jambo la pili, naomba niseme juu ya sifa za kiongozi, nikijielekeza sana kwenye maeneo yale mawili, kwenye Timotheo na ile ya Malaki. Hatua za kuingia mbinguni. Katika somo la pili la Mathayo mlango wa 17 mstari wa 19 zinatajwa hatua tatu za kuingia mbinguni. Na hapa hawataji hatua za kuingia mbinguni, bali wanasema anayehesabiwa kuwa na thamani kwenye ufalme wa Mungu, wanataja hizo sifa. Moja, wanasema awe anajua Torati na manabii. Mbili, awe anayezitenda Torati na manabii. Tatu, awe anafundisha kuhusu Torati na manabii. Maana mstari ule wa 19b umesema, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Atakuwa mkubwa sana kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa naomba nizungumze haya matatu katika hilo moja. Naomba niseme anayejua Torati. Hapa inaonekana ya kuwa Yesu alikuwa akinukuu maneno ya Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya, hasa Injili ya Yohana, halisemi juu ya yule anayejua Torati na manabii, bali inasema juu ya yule anayejua kweli ya Mungu. Anayejua kweli ya Mungu. Na hapa ni Yohana 17:17, Yohana 6:63. Hivyo kweli inatajwa kuwa ni Roho wa Mungu, inatajwa kuwa ni Yesu mwenyewe. Anayejua juu ya Yesu Kristo, huyu anayo hatua ya kuingia mbinguni. Na ndani ya kujua, kama tunavyofahamu, kweli zipo nyingi, unaita pile ya kweli iko hivi. Kwa hiyo unaweza ukaparua ukaikuta kweli nyingine ukaona kwa macho ni nzuri, lakini ukiangalia kwa ndani yake sio kweli, ni kitu kingine. Kwa hiyo anayejua kweli yenye muunganiko na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, huyo ana faida kubwa, kwa sababu anaamini, atatubu, atasoma neno la Mungu, ataomba, na kwa njia yake watu watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia yake watu watabarikiwa, kwa sababu ukishamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una mambo mawili unayoyapata. Moja ni kuingia uzima wa milele. Kama yule mwizi pale msalabani, hakuna kitu kingine alichofanya, ni kuingia uzima wa milele moja kwa moja. Pili, ukisha kumkiri Yesu Kristo unatumwa kutumika. Kutumika, kutumika. Unatumwa kutumika. Kwa hiyo hatua hii ya kumkiri Yesu inatupa nafasi ya kuingia mbinguni. Lakini hapo ameongeza jambo la pili. Ukiijua ya kweli uitumikie. Hapa ni kuishi sawasawa na unavyoijua hiyo kweli, sawasawa na unavyoamini. Kwa sababu Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili wa Kanisa la Katoliki aliwahi kusema katika uhai wake kwamba imetupasa kuihubiri Injili mpaka igeuke kuwa tabia ya watu. Injili igeuke humo ndani iwe ndiyo tabia ya watu. Akitembea waseme huyu sawa na Yesu. Akitembea waseme, akisema aseme huyu sawa na Yesu. Maisha yake na kila kitu itangaze habari za Yesu Kristo. Kwa kweli tabia hii inayofanywa na injili ya kumgeuza mtu inafanya tabia ya asili ibadilike kuwa ya mfanano na Yesu Kristo. Tabia hiyo inayofanya tufanane na Yesu Kristo ni tabia ambayo inatufanya wakati mwingine ama tupate kibali na wakati mwingine ama tukataliwe. Ni sawa sawa tu. Lakini kama inafanana na Yesu Kristo, una heri upokelewe sawa, usipokelewe sawa, unaye Yesu Kristo. Wengine wanaweza kusema chochote, lakini unaye Yesu Kristo, inatosha. Jambo la tatu katika hayo ni kwamba awe ni mtu anayefundisha. Hatua hizi mbili zinaenda pamoja, yaani kutenda na kufundisha, zote zinazaliwa kutoka katika neno la kuijua kweli na kuitumikia. Kwa hiyo unaweza kuwa unafundisha sio kwa kusema, lakini kwa tabia unafundisha. Kwa tabia unafundisha. Na ndipo unaweza ukafundisha kwa maneno na watu wakaamini vizuri zaidi. Na hata mmoja aliwahi kusema akasema, maisha ya Mkristo ni Biblia ya mpagani. Kwa hiyo mpagani anasoma Biblia anasema, ndivyo Wakristo wanavyofanya. Ndivyo Wakristo wanavyofanya. Maana yake maisha ya Mkristo tunavyoishi tu. Ukiwa ofisini, ukiwa shambani, ukiwa safarini, unavyoishi ndio Biblia wanayosoma wengine. Kuna mtu mmoja alikuwa amepanda kwenye basi. Sasa yule wale konda akawa anadai fedha. Sema, mjomba, shangazi, shangazi, hivi. Wakawa wanatoa, wanatoa, wametoa, wametoa. Sasa yule konda akamsahau mtu mmoja amekaa pale katikati. Akamsahau, akachukua kwa wengine, akageuka na kwenda. Yule bwana alikuwa ameinama anachukua nauli yake ndani. Konda anafika kule mbele anasema, hujachukua nauli kwangu. Watu wakaangalia wakasema, huyu ni nani tena? Mkristo unahubiri hata ukikaa kwenye haisi unahubiri. Hata ukitembea unahubiri, kukiwa giza unahubiri, kukiwa nuru unahubiri, ukiwa kanisani unahubiri. Mkristo unapaswa kuishi maisha ya kumfahamu na kumtumikia Mungu. Jambo la pili nimesema sifa za kiongozi. Hii ya kiongozi naisemea kwa maana ya ngazi ya pili. Ngazi ya kawaida, ukimwamini Yesu unatumika, nimesema unatumikia, unafanya kazi ya huduma kwa watu. Ukimwamini Yesu unakuwa mtumishi. Sasa ukiwa kwenye utumishi kwa kawaida, hata ukitumika vizuri kidogo, watu wanapenda wakupe kazi nyingine, si ndio? Nani anapendaga mpe mzembe? Hamna. Ukitumika hivi wanakupa ngazi nyingine. Ukitumika hivi wanakupa ngazi nyingine. Ukitumika wanakupa ngazi nyingine, kwa sababu wanapenda kazi isogee. Na Yesu anafanya hivyo hivyo. Ukitumika kwenye utumishi wa kwanza anaongeza ya pili. Ukitumika kwenye ngazi ya pili anaongeza ya tatu. Inaendelea hivyo hivyo. Sasa nimenukuu zile sifa tatu za kiongozi, zile zilizotajwa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4. Amesema kiongozi awe na sifa tatu. Zipo nyingi sana. Baba Askofu Yabango kwenye kitabu chake tupate wapi mtu kama huyu, ametaja sifa nyingi, ziko zaidi ya 10. Alafu Askofu Mchungaji Kadiva kwenye kitabu cha huduma ya mzee wa kanisa ametaja nyingi, ziko zaidi ya 10. Na halafu Baba Askofu mstaafu Donald Mtetemela ametaja nyingi sana, ziko zaidi ya 8. Lakini katika wote hizi sifa tatu wanazitaja. Yaani sifa ya kuwa awe ni mtu anayesoma, awe ni mtu anaye mwenye uwezo wa kuonya, na alafu awe ni mtu mwenye uwezo wa kufundisha. Wanazitaja wote. Sasa naomba nieleze kidogo juu ya sifa hizi tatu. Nitajitahidi kueleza kwa haraka.
Ingawa siku hizi kaumri kamesogea, kwa hiyo maneno yanakuwa mengi, tunajitahidi tapunguza. Sifa ya kwanza ya kiongozi awe anasoma. Anasoma vitu vingi, lakini cha kwanza ni kusoma Biblia. Najua mchungaji mwenzangu ulikuwa unasoma, mchungaji Frank ulikuwa unasoma, lakini inahitaji kuongeza bidii. Kwa sababu kwa kufuata kitabu kile cha Malaki, kiongozi ni chemchemi ya mambo. Chemchemi ya mambo. Utapataje chemchemi kama usome? Ni ngumu sana. Inahitaji kuongeza mara mbili mara tatu kusoma Biblia, kusoma tena na tena, kusoma tena na tena, kwa sababu hiyo unajaza maarifa. Ukijaza maarifa ndipo unaweza kuwafikia watu wengine, na watu ukiwafikia wataona nimefikiwa na kiongozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja aliandika kwenye gazeti lake la Raia Mwema miaka kama 7 hivi iliyopita, alisema kusoma kuna faida nyingi. Faida ya kwanza alisema kusoma kunapunguza hasira, kwa sababu unakuwa na mambo mengi, punguza kabisa hasira. Kwa hiyo ukisoma vitu vingi jazba inapungua, kwa sababu watu hawa wanaoongozwa Bwana kuongoza, sijui hatujui huku mambo ya serikalini, lakini huku kanisani Wakristo ni wazuri, wanaimba haleluya, bla, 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 bla. Lakini wakati mwingine hali ni ngumu. Kwa hiyo lazima usome, mtu akijibu usikilize, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, alafu uweze kujibu kama baba, jibu kama mtu mwenye maarifa, jibu kama mtu mwenye matumaini. Kuna wengine wanakuja wamekata tamaa kiwango cha mwisho, anaona kama maisha hayafai kabisa, anatakiwa kutoka leo. Akija kwa kiongozi aone maisha mapya, aone maisha mapya. Hiyo haitokei mpaka lazima uwe soma. Soma ndugu yangu, soma. Nilikuwa nimechukua vitabu viwili, naomba tutakapokutana kama mtakuja Morogoro nitakuletea, kweli nitakuletea, kwa sababu nimevisahau kwa bahati mbaya. Nina kitabu kimoja kimeandikwa na Oswald Sanders, kinaitwa Uongozi wa Kiroho, nitakuletea. Kitabu cha pili kimeandikwa na Baba Askofu Mtetemela, kinaitwa Jiandae Kustaafu. Nitakuletea kwa sababu kila unapobarikiwa kazini ujue kuna, ukiingia ujue kuna, hiyo ipo. Ipo. Ukiwa na mlango wa kuingilia kuna mlango wa kutokea. Na mmoja sasa alikuwa hajui Kiswahili, nafikiri Mkenya yule, kwa sababu alikuwa anatafsiri kwenye maneno walikuwa wameandika in, akatafsiri kuingilia, alafu wakaandika out, akaandika mtokeo. Kwa hiyo kukiwa na kuingia kuna kutoka. Sasa hivyo vitabu viwili hivyo nitakuletea ndugu yangu, na hivyo navyo itabidi uvisome. Lakini cha kwanza kusoma ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Watu wanakuja wengine wamekata tamaa sana. Hasa kukata tamaa ni jambo ambalo linatokea sana. Watahitaji angalau wapate matumaini kutoka kwa kiongozi. Jambo la pili ni la kuonya. Na kwenye swala hili la kuonya, nimejaribu kutafuta, nimeona kwamba lina mambo mengi. Lina maana ya kwamba kwenye kuonya unafafanua juu ya kile unachokiamini na hasa jinsi unavyomwamini Mungu, na kueleza madhara watu wasipofuata. Nako ni kuonya. Kuonya ni kutabiri juu ya faida ya mtu akiishi kwenye hilo linaloelezwa. Lakini kuonya ni kukemea, kusema hili acha. Na hapo kwa kiongozi ndugu yangu mchungaji Frank, Kwa kiongozi ni lazima kujizoeza kusema hapana. Kwa kiongozi ni lazima kujizoeza kusema hapana. Na hapo naomba na ninyi washarika wenzangu tumsaidie kiongozi. Tukubaliane kwamba kuna wakati atakaposema hapana. Akisema hapana, anajua yeye kwenye ofisi yake huko wameamua nini. Atajua kwamba kuna kitu gani kitakachotokea baada ya hiyo hapana. Kwa hiyo hapana ipo, washarika, hapana ipo. Pamoja tunasema haleluya, haleluya nini, lakini hapana ipo. Hapana ipo. Lakini kuonya ni pamoja na kukaripia kwa ukali, lakini kwa upendo. Kwa sababu mwisho wa yote ni lazima yule mtu ni upendo tu utakaomfanya aone kuna matumaini. Pamoja na hizi sifa mbili ambazo zimestaja, yani kusoma ni kazi ya kiongozi, kuonya ni kazi ya kiongozi. Ninaomba ushirika pamoja na Wakristo. Wapendwa wa Kristo, naomba ushirika wenu kwa kiongozi aliyechaguliwa. Kwenye mifumo ya kanisa, kwa jinsi ninavyojua, najua kidogo tu. Kwa jinsi ninavyojua, hawa wanaochaguliwa, anachaguliwa wakati yeye hakupanga akae kwenye nafasi ile. Kuna kamati zinachaguliwa, zinaenda kuteta wachungaji huko, halafu wanasema huyu awe. Na kuna watu wanaokaa wanaomba huko. Kwa hiyo na wewe umekaa unaweza kuwa unajadili. Nakumbuka hata mimi ninapoingia hapa tukaitana na washarika tuende kuomba kanisani. Tukaomba toka saa 1 mpaka saa 4 usiku. Tunaomba kesho Mungu atuletee msaidizi wa askofu atakayesaidia dayosisi yetu na hivi. Tunaomba na kwa nia moja. Ai, tumeenda kwenye uchaguzi na unao wanataja jina langu, nikasema nini hii tena? Kwa hiyo huyu hakujichagua. Washarika tumsaidie katika kumwombea. Kwa kweli tumwombee usiku na mchana, tumwombee ili ajaye ujuzi, ajaye hekima katika kuyaendea na kuyaendesha mambo mengi. Yeye mnafahamu kwamba ni msaidizi wa askofu, sio askofu msaidizi. Hivi nimesema sawa eh? Yaani nimesema hivi, sio askofu msaidizi, ni msaidizi wa askofu. Anabebana na askofu. Kama ikitokea, samahani baba askofu, naomba nisamehe. Kama ikitokea akasema vaa kiatu hiki na kile kiatu ni kirefu, atajitahidi aweke matambara na hii ili atembee, kwa sababu lazima avae hicho kiatu. Tumsaidie ili kusudi atakapovaa, hata kama ni kirefu, avae kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tumsaidie sana. Na mpendwa msaidizi wa askofu, katika kutekeleza hayo, kweli kuna wakati ambao inaweza kuonyesha ya kuwa kwenye utendaji wake kunahitaji kufundisha. Kiongozi anahitaji kuwa na ujuzi katika kufundisha, katika kweli ile anayoifahamu, kweli ile iliyoko kwenye utaratibu kama kwenye katiba ya dayosisi au miongozo ya dayosisi na kila kitu. Afundishe watu wajue. Sio wote wanaojua. Kuna vitu vingi watu hawajui. Wengine wanahama hata dhehebu, sio kwamba yani hawajui, ni kama wanapapasa kweli, hawaijui iko wapi. Wanahitaji kufundishwa ili waelekezwe. Na kwa sababu hiyo kuna wakati ambao kiongozi anaweza kupigwa mishale. Mwingine alisema anaweza kupata miba. Mwingine akasema kupigwa mishale. Naomba nisemee hili la kiongozi kwamba anaweza kupigwa mishale. Baba Askofu Fiawango siku ya kuingizwa kazini kwa msaidizi wa Askofu Gudaga alisema hivi: ukisha kuchaguliwa kuwa kiongozi unapoteza sifa ya kuwa mlalamikaji.
Unahama kutoka kwenye kuwa mlalamikaji unakuwa mlalamikiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, leo umewekwa jukwani ni kupokea malalamiko ya watu. Umepoteza sifa ya ulalamikaji. Na wakati mwingine washarika wanalalamika, wazee wa kanisa wanalalamika, wainjilisti wanalalamika, wakati mwingine hata wachungaji, samahani, nao wanalalamika. Wewe umepoteza sifa ya kulalamika, sasa ni mlalamikiwa, ni kama mdaiwa. Washarika, naomba tuwasaidie, naomba tumsaidie kiongozi hata katika kazi anazofanya afanye vizuri. Naomba niseme sentensi hizi mbili. Sentensi ya kwanza ni hivi: ukiwa mlalamikiwa na unapata mishale, na kusihi mchungaji mwenzangu, mtenda kazi mwenzangu, mmoja katika Kristo Yesu, ukipigwa mshale usilalamike, ila ugune tu, kwa sababu panauma. Yani, ukipigwa mshale alafu unauchomoa ule mshale unautupa huko, safari inaendelea. Ukipigwa mshale upande mwingine alafu unachomoa, safari inaendelea. Usilalamike. Na hii inafanana kabisa na mtu anayetaka kuoa ama kuolewa. Ukisha kuoa ama kuolewa, inatakiwa hapo kwenye nyumba yako, sio unapiga kelele. Ukipata mshale unachomoa, unaendelea. Kwa sababu kama uko nyumbani, wewe ni mama, umepigwa mshale ukatoka mama, na kesho mama, na jioni mama, watu watasema ha, huyu ni nani? Anatoka wapi? Inatakiwa ukipigwa mshale hata mtu wa nyumba ya jirani asijue, hata adui yako asijue, kwa sababu kuna mwingine anapiga mshale anataka aone unavyoteseka. Sasa unatoa mshale, anaona yule, haleluya. Washarika, naomba tusaidiane, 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 na hasa katika mambo makubwa, kwa sababu unapoingia kwenye ofisi kuna mambo makubwa unayakuta. Na mimi nimesikiliza hili jambo lenu hili jambo lenu la nini hili la deni hili, nimelisikiliza. Hii ni mishale. Uko ofisini, wenzako wamesema ingia, kaa hapa kwenye ofisi. Unapokaa kwenye ofisi, mishale inaanza. Unafanyaje? Inatakiwa ujieleze vile vile unavyoweza. Mungu atusaidie viongozi. Eleza washarika, ukielewa simama pamoja na kiongozi. Simama pamoja na kiongozi. Ukiona huelewi, funga mdomo, nyamaza kimya, usimwambie yeyote chochote, nyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Nyamaza kimya, usiseme chochote kwa yeyote, kwa sababu wakati mwingine huwa kunakuwa na mambo ambayo Mungu ameruhusu yatokee ili jambo lingine lije litokee. Ninyi wenzangu, mnafikiri kweli Musa na malalamiko yake na ugomvi wake kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 11, Musa na magomvi yake ya wale wana wa Israeli wanataka kula nyama na hivi na alafu wanalalamika na nyama na nyama na nyama na nyama. Halafu Musa anasimama anakwenda kwa Mungu anasema, Mungu, hivi ni kweli ndiwe wewe uliyeniweka mimi niwatunze watu hawa? Mbona siwezi kabisa? Watu wamelalamika, wanataka nyama, wanataka hiki, lakini Musa anakwenda kwa Mungu analalamika. Kumbe Mungu alitaka kutoka hapo aonyeshe chakula. Lakini ukiangalia kwenye mlango huo wa 11 kitabu cha Hesabu, ukianzia mstari wa 17, unakuta Mungu anasema, tangu sasa niletee viongozi wengine mbebe mzigo huu pamoja. Kwa hiyo hawa wanalalamika, Mungu anatengeneza njia ya kutatua.
Anawaleta viongozi wengine watatue pamoja naye. Katika kufanya hivyo, tatizo lingine linaweza likawa limetokea ili jambo kubwa zaidi litokee. Naomba washarika tushirikiane na viongozi, tushirikiane na viongozi, tubebe pamoja, tubebe pamoja. Na hii inawezekana, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Mwisho naomba niseme hivi, katika hayo sisi sote tuungane katika kusoma maandiko vizuri. Tukiungana pamoja katika kusoma maandiko vizuri, tutaisikia sauti ya Mungu inavyosema ndani yetu, kwa sababu Mungu anasema katika maandiko. Akisema katika maandiko, atatuelekeza mambo yatupasayo kufanya. Tukipewa mambo yatupasayo kufanya, itatusaidia kanisa letu litakuwa. Kila mtu atafanya kwenye nafasi yake kwa furaha na kwa amani, na jina la Bwana litatukuzwa. Watu wengine watasema hawa, ili kanisa hili likoje likoje, wataliona linakuwa, linaongezeka na Kristo anahubiriwa. Kumbe kwa sababu waliomo ndani wanajua ya kwamba Mungu ndiyo nguvu yao, wanatiana moyo, wanasimama pamoja, wanakwenda na viongozi, kwa sababu Mungu kweli anasema kwenye mioyo yao, anawaelekeza mambo ya kufanya. Basi naomba tufundishane tena, tutendeane mema kama vile Kristo alivyokusudia kwa ajili ya kanisa lake. Tushukuru Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, umetenda mambo makubwa kwenye maisha yetu. Hata wakati mwingine tunakosa maneno ya kushukuru. Tunaomba utusaidie. Msaidie Mchungaji Frank, wasaidie washirika wote, na kipekee msaidie Baba Askofu, ili katika ushirika ule uliowaweka katika ofisi moja watende kwa furaha kwa ajili ya matumaini ya kanisa na kwa ajili ya kazi yako, ili jina lako lihimidiwe na kutukuzwa daima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asante baba. Neno. Bwana asifiwe. Pendwa Baba Dean Askali Mgeyekwa, tunakushukuru kwa jinsi ulivyozungumza na watu hawa, ulivyozungumza nasi kwa lugha nyepesi, ujumbe wa neno la Mungu la siku ya leo. Umetukumbusha mambo makubwa. Nakumbuka kila mmoja ana ya kwake anayokumbuka. Umetukumbusha yule ambaye bahati mbaya konda alimsahau kumchukua nauli, alafu akamuita akamwambia, konda, mimi umenisahau. Ingekuwa ni wengine hapa anasema Bwana amenitendea muujiza. Anamsingizia Bwana, kumbe ni kwa ajili ya njaa yake. Unasafiri kwenye gari ya watu bure, jambo kubwa. Umetukumbusha kwamba ukiingia kazini ujiandae kustaafu, si ndivyo? Na haya ni mambo makubwa. Tuko hapa, tuko safarini, tunajiandaa kustaafu. Na pale mwishoni umetukumbusha ukipigwa mshale naguna tu. Naguna tu. Ni mambo makubwa. Sifa yake moja, baba msaidizi wa askofu Askali Mgeyekwa, nimesoma naye darasa moja ile miaka 5 pale Makumira, darasa moja. Naomba mama asimame pale alipo, mke wake mama Mgeyekwa. Na wakati wetu kwa vijana wadogo hatujaoa, Na sifa yake ni kwamba wakati ule alikuwa mrefu, na nafikiri ni kwa ajili ya hiyo mishale sasa hivi amekuwa mfupi kidogo. Baba Dean Mgeyekwa, Bwana akubariki. Naomba nikupe mkono tena kwa kazi kubwa uliyoifanya. Endelea kuvumilia mishale na Mungu aendelee kukuinua. Bwana asifiwe sana. Asante. Tumshangilie Bwana kwa mazito mengi. Asante.